I'm not a pregnant woman. The pregnant woman is my niece. She's my young sister.
Miongoni mwa video clip ambayo na trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hiyo video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa mjamzito. Sasa watu wengi wameweza kuja katika upande wa comment baada ya kumuona Zuchu kuposti video hii katika ukurasa wake wa Snapchat, na baada ya muda kuposti video hii wakiwa wanasherehekea baby shower ya ndugu yao, akaja tena kuposti yeye akiwa pamoja na mtoto. Sasa watu wengi wakawa wamekuja katika upande wa comment wakisema kwamba Zuchu anapendeza kuwa mjamzito, na wengine wakawa wanasema Zuchu anapendeza pia akiwa na mtoto, kama hiyo picha ambayo unaiona hapo. Watu wengi wakawa wanamuombea Zuchu pamoja na Diamond, basi Zuchu na yeye miongoni mwa wanawake ambao wamemzalia Diamond Platnumz, basi Zuchu na yeye aweze kumzalia Diamond Platnumz. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini the way na wewe ambavyo una feel kwamba Zuchu akiwa mjamzito ananoga kama ambavyo unamuona katika hiyo video ambao walikuwa wanasherehekea baby shower. Sasa Zuchu na yeye miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasherehekea baby shower aliweza kuvaa puto tumboni kumaanisha kwamba hana mjamzito, na kuchoma pini kama ambavyo unaona kumaanisha kwamba hana mjamzito. Lakini sasa wananzengo baada ya kumuona tu Zuchu amevaa tu puto tumboni, wakawa wamekuja na yao kwamba wameenjoy kumuona Zuchu akiwa mjamzito, yani wanatamani kumuona Zuchu akibeba mimba ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe anasemaje? Yaani kwamba anatamani Zuchu abebe mimba yake ama ana nini, ama Diamond Platnumz mwenyewe ana nini ambacho anakisema? Diamond Platnumz hajaweza kufunguka chochote kuhusu Zuchu kumzalia, ila Diamond Platnumz katika majibu yake kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, kitu ambacho amefunguka ni kwamba anatamani ndoa yeye na Zuchu, na Zuchu hataki kumzalia Diamond Platnumz ambapo watafunga ndoa. Sasa watu wengi baada ya kuona hii video na hizi picha ambazo Zuchu ameziposti na video nyingi ambazo zinasambaa sasa hivi Zuchu akiwa kwao, wengi wakawa wanasema kwamba Zuchu tayari ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa the way ambavyo unamuona Zuchu muonekano wake ulivyo, sababu tunafahamu kwamba wanawake ambapo wanaposhika ujauzito kuna baadhi ya maumbile yanabadilika. Sasa the way ambavyo unamuona Zuchu muonekano wake wa sasa hivi, kwamba unaamini kwamba tayari ashabeba ujauzito wa Diamond Platnumz ama kipi ambacho kinaendelea, ama ndo tusubiri ndoa ama ujauzito haujifichi. Ila hata mimi nimefurahi kumuona Zuchu the way ambavyo alivyo katika hii video ambavyo amevaa puto, yani kama ana ujauzito. Nimependa the way jinsi ambavyo alivyo, na inaonyesha kwamba hata akiwa mjamzito Zuchu basi atakuwa anapendeza tu, hatakuwa anaboa wala kuchukiza, japokuwa hatujui inakuwaje na hatujui kipi ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa na mahusiano yao. Inawezekana kama Zuchu tayari ana ujauzito, maana inawezekana, maana sio kwa posti hizi ambazo ameziposti na sio kwa comment ambazo watu wamemcomment. Watu wengi sana wameweza kucomment, asilimia ya mashabiki wengi wa Zuchu wameweza kusupport na wameweza kukubali Zuchu kuwa na ujauzito. Yani watu wengi sana wamependa kumuona Zuchu akiwa katika hali hii ya kweli kabisa ya ujauzito. Sasa Zuchu mwenyewe ataamuaje baada ya mashabiki kukubali na kumuombea Zuchu kuwa katika ujauzito? Sasa na wewe unaweza kushare comment yako hapo chini kwamba ni sahihi Zuchu sasa hivi kumzalia Diamond Platnumz kabla ya kufunga naye ndoa? Na je, kama akimzalia Diamond Platnumz sasa hivi, yani sasa hivi Zuchu akabeba ujauzito wa Diamond Platnumz, je, kwamba kutakuwa na ndoa kweli kwa Diamond? Ataweza kumuoa Zuchu? Kwa sababu tunaona wanawake wengi ambao Diamond ameishi nao na amedate nao na kuzaa nao, hakuna ambaye amebahatika kupata ndoa. Sasa hivi tunamuona Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kufunguka kwa mdomo wake mwenyewe kwamba anasema anatamani kumuoa Zuchu kabla ya Ramadhani, lakini bado anatamani kumuoa Zuchu. Yani ndoa ya Diamond na Zuchu ipo bado, bado ipo. Sasa Zuchu akikubali kumbebea Diamond Platnumz ujauzito sasa hivi, yani sasa hivi Zuchu akikubali kumbebea Diamond Platnumz ujauzito, je, Diamond Platnumz atamuoa kweli? Ndoa itakuwepo? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, maoni yako ambavyo una feel, sina show love na wewe. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi tunafahamu kwamba kuna mwanamke ambaye anaingilia mahusiano ya hawa wawili ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye anafahamika kama Rita. Ni mwanamke ambaye anaingilia mahusiano ya Diamond Platnumz, sijui ama kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kututhibitishia kwamba mwanamke huyu yeye ameachana naye, kwamba hayupo, alikuwa naye lakini ameachana naye. Lakini sasa hivi mwanamke huyu bado anaendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz, kuwa karibu na watu wa Diamond Platnumz kama ndugu zake akina Esma, kama sasa hivi tunamuona yuko karibu na Wasafi. Yani kuna vitu, kuna namna fulani hivi ambayo anawachanganya mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Wasafi. Lakini kitu ambacho watu wengi wamekiomba na watu wengi na mashabiki wengi wa Wasafi wanakiombea ni hili hapa jambo la Zuchu kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Wewe unafikiri kwamba Zuchu akibeba ujauzito wa Diamond Platnumz kwamba atashuka kimziki? Yani Zuchu akijifungua akiwa mama mlezi atashuka kimziki ama ataendelea kimziki? Yani karia yake ya mziki itakuwaje? Na if ikatokea ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, nini ambacho kitaendelea katika karia ya mziki ya Zuchu? Kwamba Zuchu ndo ataishia pale, kwa sababu watu wanasema kwamba Diamond sasa hivi kwenye mziki ashafanya vitu vingi sana. Yani ukizungumzia vitu ambavyo Diamond amevifanya kwenye mziki, kwenye hii game yetu ya Bongo Flava ni vingi mno. Yani Diamond ashatufanyia vitu vingi sana katika game yetu ya Bongo Flava. Vitu ambavyo tunamdai katika game ya Bongo Flava ni vichache sana kuliko hata vitu ambavyo Zuchu mwenyewe game ya Bongo Flava inamdai. Sasa kishaanza kuingia katika majukumu ya ndoa, nini ambacho kitaendelea katika karia yake ya mziki? Ataweza kulipa hayo madeni ambayo yanamdai ya game wa Bongo Flava? Sababu game wa Bongo Flava inahitaji vitu vingi sana, na ukishaingia katika majukumu ya ndoa kuna vitu ambavyo unabidi uvipunguze, kama ambavyo tunamuona sasa hivi dada yetu Nandy. Sababu Nandy sasa hivi huwezi ukamfananisha na msanii hata Zuchu. Yani Nandy na level za Zuchu ni vitu viwili tofauti. Sababu Nandy sasa hivi yuko zake na majukumu, ana mtoto pia, ni mama wa familia pia, yupo kwenye ndoa, anatumikia ndoa. Kwa muziki anafanya kwamba yani akipata time anafanya, akipata muda akijisikia anafanya zake muziki. Lakini tofauti na Zuchu. Zuchu bado game ya Bongo Flava inamdai vitu vingi sana sana, yani sana, yani vitu vingi sana. Sasa akiingia kwenye majukumu ya ndoa kama hivyo, akiingia kwenye majukumu ya kulea, kubeba ujauzito, japokuwa tunaona mastaa wengi wa nje ya nchi, mastaa wengi kutoka nje ya mipaka hii ya 255 tunawaona amebeba ujauzito, akiwepo Rihanna sasa hivi anakaribia kuzaa sijui mtoto wangapi huyu, lakini bado yupo zake kwenye game ya Bongo Flava na bado yuko zake pale msanii wa kike tajiri pale Ulaya. Sasa Zuchu je, itakuwaje? Kama unaamini kwamba Zuchu akiingia katika ndoa ataendelea na mziki kama kawaida na atafanya vitu vingi, na kama unaamini Zuchu akibeba ujauzito sasa hivi, ama Zuchu sasa hivi ana ujauzito wa Diamond Platnumz, unaamini hivyo? Shusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe can call me Lamiri. Thank you, tukutane katika another story.